Kwanza tulichogundua ni kwamba kuna kiwango kikubwa sana cha uongo. Kwanza eneo lile kimsingi hatukuona dalili yoyote ya uasili wa mtu yoyote ambaye analalamika kuwa ni mwenyeji wa asili. Hatukuona mti wa asili, hatukuona hata pagala linaloonyesha kwamba ni mtu ambaye amekaa hapo kwa muda mrefu. Hatukuona kaburi. Kwa hiyo tulipata fununu kwamba hilo eneo lilikuwa linamilikiwa na shirika la kilimo Uyole. Kwa hiyo Uyole walipotoa eneo kwa ajili ya JKT, baadaye wakatoa eneo kwa ajili ya stendi, wakatoa eneo kwa ajili ya uwanja wa maonesho, wenyewe wakaona hamna sababu ya kuvuka tena barabara kuja upande wa pili. Kwa hiyo hilo eneo kimsingi likabaki jiji. Na jiji walichokifanya, waliona ile eneo walidesign kwa ajili ya viwanda. Kwa bahati mbaya, kutokana na sababu nilizozieleza sasa, wenyeji waliomilikishwa hawakuendeleza kwa wakati. Watu wakapata nafasi sasa ya kwenda kujivika wenyeji pale. Mmiliki mmoja alifanikiwa kuzungumza na wananchi ambao kimsingi kwa kweli walikuwa hawastahili hata hiyo fidia. Anaitwa Mr. Mdoe. Akawaklia kabisa katika kiwanja chake na amejenga ukuta mkubwa kabisa kuzungusha lile eneo. Na wananchi hawana ugomvi nao, wanakiri kabisa kwa huyu hatuna ugomvi naye. Kwa hiyo ugomvi umebaki katika viwanja vingine sita. Kwa bahati mbaya, tume haikuwa na kubwa sana la kufanya kwenye eneo hili kwa sababu viwanja vyote vina kesi mahakamani. Lakini tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanaomiliki waliomilikishwa viwanja vile. Wenyewe walisema hawana shida kabisa kuzungumza nje ya mahakama ili kupata suluhisho la mgogoro ule. Kwa upande wa Mwakibete, shida ni kwamba eneo lile lilipimwa miaka 90 kwa kutumia sheria ya zamani ambayo ilikuwa haitambui uwepo wa thamani ya ardhi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalipa maendelezo yaliyo juu ya ardhi, kwa maana ya kama ni miti, kama ni nyumba, maendelezo yote ambayo binadamu atakuwa amefanya juu ya ardhi. Kwa bahati mbaya pia kukawa na tatizo jingine, viwanja vimemalizika kupimwa mwaka 99 mpaka 2000, alafu sheria mpya inayotambua thamani ya ardhi imekuja, imetungwa mwaka 99 lakini imeanza kutumika tarehe 1 Mei 2001. Kwa hiyo wananchi wale wakapata nafasi ya kusema kwamba sisi hatukulipwa thamani ya ardhi, kwa hiyo tunadai thamani ya ardhi. Na kwa bahati mbaya jiji halikuwa na utaratibu waliokuwa wanatumia ambao of course sio utaratibu wa sheria kabisa. Walikuwa hawana fungu la kulipa fidia Mwakibete. Kwa maana Mwakibete, nikisema Mwakibete kwa maana ile block X mkuu, namaanisha ile block ina cover kata tatu, kwa maana Mwakibete yenyewe, Ilomba na Ilemi. Hiyo ndio.
Ni kweli Jiji la Mbeya na hasa swala la ardhi, lipo tatizo la kuwa na miradi ya ardhi ambayo jiji linakosa uwajibikaji wenyewe moja kwa moja. Unapotangaza mradi wa ardhi, maana yake unawalipa watu fidia na unawaachia unaowauzia ardhi, kwa sababu uliubuni kama mradi wa kukuletea pia na mapato, kupanga mji, kwamba sasa tunawalipa watu fidia, halafu mtu anaenda kununua kiwanja anakuwa huru. Kwa Jiji la Mbeya hamna, kwamba ukinunua kiwanja unaanza kesi siku ya kwanza, kwa sababu wale wamiliki wa asili hawajapata haki yao. Kwa hiyo ukienda Mwakibete, ukienda Itezi na maeneo mengine Ilemi, ni kwamba mtu anashangaa kwamba natakiwa kuondoka, lakini haki yangu sijapewa. Alafu tunaacha jukumu letu lile, unamwachia mnunuzi. Pia unahatarisha usalama wa mnunuzi, kwamba yeye alinunua mlivyotangaza kwa bei, anatakiwa apate ile haki yake, lakini unamwachia kwamba bwana, kiwanja hicho unaweza ukamalizana na mtu wa asili. Basi sio mradi.
Kwa hiyo hili limetokea. Lakini la pili, double allocation ni katika hilo hilo kuto kutunza kumbukumbu kama mlivyoshauri. Kiwanja kinauzwa, anakuja ananunua mwingine, wote wanaenda kukutana katika kiwanja kimoja. Halafu mnafikia yule mnayemuona nyinyi ndio namwambia huyu ni halali, halafu wewe tutakutafutia kiwanja kingine. Kwa hiyo kuna watu wana hati, wana ofa, wanahamishwa eneo hilo kupelekwa eneo lingine. Huo ni udhaifu. Kwa sasa hivi miradi ambayo naielekeza jiji la Mbeya, watakapotaka kuwa na miradi wa viwanja, kwanza wawe na uhakika wa kulipa fidia. Pili, miradi hiyo itumike kumaliza madeni ya watu wengine ambao waliwapa ofa, waliwapa hati, alafu wakawa kiwanja kimoja kinamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja. Madeni hayo wao watu wawape viwanja hivyo haraka, kwa sababu hawana eneo. Kwa hiyo kuna watu wana viwanja, kila mmoja anamiliki kiwanja kimoja, watu wawili. Sasa wameendelea miaka 6, miaka 5. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yale niliyoyatarajia nimeyaona katika ripoti yenu, na maelekezo yangu kwa jiji la Mbeya tutayatoa mtakapokuwa imekamilika rasmi. Tumpatie na waziri mwenye dhamana. Yapo mambo yanahitaji msaada wa wizara. Kwa hiyo lakini nyie mmefanya kazi kubwa, kiwanja kimoja baada ya kingine. Na mimi baada ya kupokea taarifa hii awali na ile ya mwisho, haya niliyoyasema, itabidi baraza la madiwani waipate ripoti hii yote, kamati husika ya madiwani inayohusiana na ardhi waifanyie kazi, lakini yote chini ya msimamizi wa mkuu wa wilaya, kwa sababu mimi ndo niliunda kikosi hiki, siwezi tena kufika kufuatilia kiwanja baada ya kiwanja. Kwa hiyo nitamkabidhi mkuu wa wilaya ashirikiane na baraza la madiwani waipate, na kamati hii ifike iwaeleze wale baraza la madiwani walichokiona. Na uzuri, kila kiwanja mmetoa suluhisho. Sasa kule sitaki siasa, maana kuna watu wataguswa, maswaiba zao wataguswa, itikadi zitataka kujitokeza katika hili. Sitotaka kuingiza swala la siasa, waifanyie kazi kama mlivyoshauri kitaalamu, ili kuondokana na migogoro hii. Na niseme tu kwamba naamini huu ndio utakuwa mwarobaini, kwa sababu imejaa ushauri wa kitaalamu. Wenzetu watatuelewa na hatutoona tabu. Mkuu wa wilaya na kamati na viongozi na wataalamu wakafika kila maeneo kuwaeleza juu ya matokeo haya, itakuwa kwa kiasi kikubwa tumefanya kazi nzuri. Niwashukuru na nyie mmeingia katika rekodi ya kumbukumbu ya kuondoa migogoro jiji la Mbeya, na nafanya hivi kwa nia njema ili wananchi hawa, kama mtu ana haki aendeleze eneo lake, kama mtu ana haki hajalipwa fidia alipwe fidia yake. Tutafanya hivi. Baada ya Mbeya jiji tumehamia Mbarali, nako kuna kikosi kazi. Kwa hiyo migogoro ya ardhi ilikuwepo hapa na kule Mbarali, na suluhu ni kuwa na timu ambayo independent, maana hapa hayupo mtu wa jiji la Mbeya. Nilifanya makusudi, na vile vile Mbarali nimefanya makusudi, kwa sababu idara ya ardhi wakati mwingine imezoea kukaa na watu. Sasa wakati mwingine wanaweza wasitupe picha kamili. Kwa hiyo nyie hamna maslahi nayo, na mmeweza kuja na ripoti nzuri ambayo sasa ndio itakuwa kitendea kazi kwa jiji la Mbeya. Mliyashauri, naamini akifanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa matatizo ya ardhi yatakuwa yamepungua. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri.